Hizi ni taarifa na updates kutokea Uhondo TV. Kwa mjibu wa BBC Swahili, bunge la Marekani limesafisha njia ya kumshtaki Donald Trump. Baraza la Wawakilishi nchini Marekani limepiga kura kuidhinisha kutumwa kwa mashtaka dhidi ya Rais Donald Trump kwenda katika baraza la Seneti, ikiwa ni hatua ambayo inaashiria kuanza kwa kesi inayoweza kumuondoa madarakani. Hatua hiyo imekuja katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja tangu wabunge wa baraza hilo kumkuta na hatia Rais Trump ya matumizi mabaya ya madaraka na kuzuia juhudi za bunge kuchunguza vitendo vyake. Wabunge wa baraza la Wawakilishi wamepitisha azimio hilo kwa kura 228 dhidi ya 193, huku Spika Nancy Pelosi akisaini uamuzi huo sambamba na timu ya wabunge wa Democratic ambao wataendesha mashtaka ya kesi hiyo inayomkabili Rais Trump. Mameneja wameteuliwa leo na spika kwa ajili ya kuendesha mashtaka kutokana na kupeleka ambacho kimepitishwa maseneta kama wazee wa baraza na baadaye kupiga kura. Baraza hilo la wawakilishi ambalo linadhibitiwa na chama cha upinzani cha Democrats kutaka Rais Trump kuondolewa madarakani. Hata hivyo, baraza la Seneti ambalo linadhibitiwa na chama tawala kinachoongozwa na Rais Trump kitaamua aidha kumtia hatiani na kumuondoa madaraka, jambo ambalo halitarajiwi. Katika mkutano na wanahabari kabla ya kutia saini hati, Bi Pelosi alisema, leo tutaweka historia tutakapopeleka hati za mashtaka dhidi ya rais wa Marekani kwa vitendo vyake vya matumizi mabaya ya madaraka na kuzuia majukumu ya bunge kushughulikia swala hilo. Hati hizo kisha zikapelekwa kwenye baraza la Seneti ambapo kiongozi wake ni Mitch McConnell kutoka chama cha Republican amesema zitawasilishwa siku ya Alhamisi mchana, zoezi litakalofuatiwa na kusikilizwa kesi siku ya Jumanne jumaa lijalo. Kama Seneti haitapiga, uwezekano ni mkubwa kura ya kumvua madaraka Trump. Taarifa hii inaendelea kusema, kama uliwasikiliza Democrats, sababu iliyowafanya wapitie yote hayo, hata kama mtazamo ni kwamba uwezekano wa Senate ambayo inatawaliwa na chama cha Trump Republican wa kumpata na hatia ni mdogo sana au haupo, ni kwa sababu wanahisi wana wajibu wa kumwajibisha rais kwa matendo yake. Wanamtazama rais kama mtu aliyetumia vibaya mamlaka alionayo kuishinikiza Ukraine kuanzisha uchunguzi dhidi ya hasimu wake wa kisiasa. Hata kama haitawezesha kuondolewa kwake madarakani, rais atalazimika kuchukua hatua zaidi ambazo zinaweza kuwa na athari kwa Democratic katika uchaguzi wa mwaka huu. Kuna ukweli halisi wa kisiasa kwamba makao makuu ya Demokrati yamekuwa yakijiandaa kwa uchunguzi huu kwa miezi kadhaa. Kama maafisa wakuu wa Demokrati wasingelichukulia hatua, wangekuwa katika hatari ya kuwakosa wafuasi wao au kukabiliwa na changamoto katika uchaguzi wa majimbo au kupoteza wafuasi katika uchaguzi mkuu, kwa sababu wafuasi wao wasingehisi kuwa na msukumo wa kutosha wa kurejea katika uchaguzi. Hiyo ni taarifa ambayo tumekuletea kutoka BBC Swahili juu ya Rais Donald Trump. Endelea kufuatilia Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.